Tumekuja hapa kwa lengo kubwa la kutoa elimu kwa wafanyakazi wetu, kwa maana ya waandishi wa habari pamoja na DJs, mameneja, viongozi, kwa ajili ya kuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na mambo ya kijinsia, lakini vile vile namna ya kusimamia maudhui ya jinsia katika taasisi yetu. Kwa hiyo tunaamini ma DJ wanapiga mziki ambao unahitaji uwe na maadili. Tunaamini watangazaji wanatakiwa waandae habari ambazo zina maadili, lakini vile vile tunataka ziwe na usawa wa kijinsia, kwa maana ziwe zimebalance wanawake na wanaume, lakini vile vile tumewapa ujuzi wa namna ya kuandaa habari zinazohusu masuala ya kijinsia. Lakini vile vile lengo kubwa zaidi lingine ni kuhakikisha kwamba tunasimamia haki na usawa wa kijinsia katika taasisi yetu. Kwa hiyo tunafundisha kuanzia ndani namna ya kuheshimiana wanawake na wanaume, kutokufanyiana tunasema sexual harassments ama ukatili wa kingono. Kwa hiyo tunataka maadili na usawa wa kijinsia uanzie ndani. Tunahakikisha kwamba viongozi wanakuwa wanatoa usawa na treatment sawa kwa wanawake na wanaume, lakini vile vile kwenye swala la uongozi wanakuwepo wanawake na wanaume, lakini vile vile namba ya wafanyakazi wa kike na wa kiume tuna balance kuhakikisha tu kwamba watu wote wanapata haki sawa, wanawake na wanaume, na wanakuwa wako treated sawa sawa.
Tumeweza kutoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana katika swala zima la kuhakikisha kwamba kuna issue ya gender mainstreaming, yani kwamba kuna swala zima la kuhakikisha kwamba usawa kati ya wanawake na wanaume unakuwepo ndani ya Afya Radio, na vile vile katika kuhakikisha kwamba kuna mikakati mbalimbali au strategies mbalimbali ambazo zinazofanyika katika kuhakikisha kwamba swala zima la gender mainstreaming linafuatwa katika kila idara.
Tumefundishwa issue ya boundaries. Sio lazima mtu umemzoea to that extent mpaka umshike mabega. Unaweza ukawa unajaribu kutorture feelings zake, unaweza ukawa unamtorture kwa mazingira ambayo yeye anaweza asikwambie direct, lakini akawa anaumia, of which ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo kuwe na mipaka, kuwe na hizo balance za stories upande wa wanawake, upande wa wanaume, lakini pia kuwe kuna equal opportunities, kwa maana kwamba ikitokea kama ofisi inahitaji DJs, waweke nafasi sawa kwamba anaweza akatokea DJ wa kike na akafanya kazi sawa sawa ambavyo tunaweza kusema DJ wa kiume pia akaja. The same tu kwenye hizo show za production pia tutahitaji pia kuwa na huo mchanyato.
Tuna kitu cha kujivunia kama Afya Radio kuwa na mafunzo haya siku mbili, na ninaamini kuanzia sasa hivi maudhui yetu yataenda kubadilika na yatalenga masuala ya kuzingatia usawa ili wote tuwe kwenye dunia ambayo ni salama. Kwa hiyo hata vyombo vingine vya habari vinaweza vikajifunza masuala kadhaa kutoka kwetu, lakini pia kizuri ni kwamba tunalo dawati la jinsia ambalo linashughulikia masuala hayo, tukihusianisha masuala ya media, gender and media. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na sisi tunaomba jamii ielewe kile ambacho tunakifanya na ikubali mabadiliko haya kutoka kwenye media yetu.
BMG, pamoja daima.